Huyu mtu Biblia inasema alikuwa ana mapepo, tena ni mengi. Biblia inasema kwamba alikuwa ameshashikwa na kufungwa kwa kamba na minyororo, lakini alikuwa na katakata. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa hakuna mtu yeyote atakayeweza kumshika au kumfunga, kwa sababu alikuwa anakaa makaburini na kwenye milima akipiga makelele siku zote. Sasa kwa kuwa kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kumsaidia, na huyu mtu ukisoma mbele utakuta huyo mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuja kuwa mtumishi. Ina maana ndani yake kulikuwa na kitu cha Mungu, na Yesu alienda kwa ajili ya kile kilicho ndani ya yule mtu. Ukisoma utaona kwamba ni mtu aliyepagawa, ni mtu aliyepagawa na mapepo, alikuwa ni kichaa. Lakini ukisoma kwa makini utakuta yule alikuwa na kitu ndani, kitu cha Mungu, alikuwa na huduma ndani yake. Lakini adui akamwahi, akamshika, akamtesa. Lakini Yesu akiongozwa na Roho wa Bwana, yeye mwenyewe akaenda. Wakati anaenda na wanafunzi wake anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Ina maana walikuwa wanaenda kwa ajili ya misheni hiyo, kwenda kumfungua yule mtu afanye kazi ya Mungu. Lakini wakati wanaenda, ndipo baharini shetani akajua, mapepo yakajua, ndipo yalipoleta vurugu kule baharini. Yakavuruga bahari, upepo ukatoka, dhoruba ikawa kubwa, ikakipiga chombo, yani kuzuia usiende. Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Kwa nini unaenda kumfungua huyu? Kwa nini unaenda kumtoa huyu? Huyu ni wa kwetu, tumeshamteka, tumemfunga, ni mali yetu. Wakati dhoruba ile inafanya vurugu kwenye bahari, kuwakatisha tamaa watumishi wale wanafunzi wa Yesu wote walikuwa hawajui, wao wanaona ni kawaida, lakini Yesu alikuwa anajua anachoenda kukifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Yesu akaamuru na tuvuke mpaka ng'ambo. Yaani patakapotokea shida au jambo lolote, hatutarudi nyuma, lazima tuende mpaka tukafanikishe lile jambo ambalo Mungu ana makusudi nalo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, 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 amina.
Barikiwe. Barikiwe. Mpaka ufike pale ambapo Mungu amekusudia.
Amina.
Ukisoma kawaida utajua yule bwana hana thamani yoyote. Hana thamani yoyote. Lakini Yesu alitoka kule kwenda kwa ajili yake.
Kabisa.
Ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, usijidharau. Mungu amekuweka kwa makusudi. Mungu amekuleta kwa makusudi. Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba hata tuacha hata ukamilifu wa dahari.
Amina.
Yesu anakuthamini.
Amen.
Usijidharau.
Amen.
Kama Yesu alithamini yule mtu alikuwa kule kwa Gerasi, yule mtu mmoja, je, wewe? Yule alikuwa hajaomba, hajafunguliwa, hajatubu, hajafanya chochote, lakini kile kilicho ndani yake kilimsababisha Yesu aende. Je, sisi? Ina maana ni kwamba yule aliyekuwa amepagawa na mapepo alivyopona akavalishwa nguo zingine badala zile za makaburini alivyokuwa nazo, Biblia inasema ya kwamba ndipo Yesu akamwambia aende nyumbani kwao. Lakini yeye akasema nitakufuata mpaka utakapokwenda. Anataka kwenda na Yesu. Lakini Yesu akamwambia nenda ukaseme kitu ambacho Mungu amekutendea. Biblia inasema akaanza kuhubiri yale ambayo Mungu amemtendea kila kote alikopita, na watu wakashangaa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani alivyoanza kuhubiri, alivyoanza kushuhudia, alivyoanza kuhubiri, ina maana kile kilichokuwa ndani yake ndicho ambacho Yesu alikifuata ili yule bwana awe mtumishi wake, aweze kwenda kuhubiri kule. Kwa yale matendo aliyotenda iwe ni ishara na ajabu na miujiza ya kwamba Mungu anatenda. Hata yule akisema, wale watu waliokuwa wanamuona makaburini, wale watu walikuwa wanaogopa kupita ile njia, lakini leo anaisema habari njema ya ufalme wa Mungu, lazima wataamini.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima wataamini. Ndio maana Yesu alimfuata, na pale pale Biblia inasema alianza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata leo katika maisha yako ndugu yangu, kile ambacho unaona ni kizito, Kile ambacho unaona ni aibu katika maisha yako, kile ambacho unapambana kuvuka kwenda katika hatima yako, kwenda katika ng'ambo ya baraka zako na mafanikio yako, lakini kinakuwa ni kizito, kinakuwa ni shida. Nakwambia leo Yesu Kristo atakupa nguvu ya kuvuka mpaka ng'ambo, na ukifika ng'ambo utakutana na baraka zako, utakutana na haki yako, utakutana na yale ambayo Mungu amekuandalia.
Amina. Amina, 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 amina. Yes. Ndio.
Ni adui tu anazuia hapo katikati, ni adui ameleta vurugu, ni adui ameleta dhoruba na upepo mkali unakupiga ili ukate tamaa, urudi nyuma.
Yes. Amina. Kabisa. Ndio.
Usimwamini Mungu, songa mbele, endelea mbele mpaka ufike ng'ambo ya haki yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.